Asante sana kwa wewe ambao umekuwa nasi toka 12 asubuhi ya leo kupitia 92.5 Mjini FM. Naitwa Barbara Hassan ndani ya Big City Breakfast, na tayari ni saa 2 na dakika 2. Najua unamsubiria DJ Sudi Black, atakuja, yupo, usijali. Lakini pia bado tunaendelea kupokea maoni yako kupitia vitu vya ndani ya leo. Namba ni 0742111777. Leo kwenye Dunduliza tunaangalia ubunifu kwenye biashara, yani msingi wa kuweza kukua na kushindana. Ubunifu kwenye biashara ni uwezo wa mfanyabiashara kuweza kubuni njia mpya, bidhaa mpya au mbinu tofauti ili kuweza kuwavutia wateja, kuweza kuongeza faida na kuendelea kuwa bora sokoni. Katika dunia ya ushindani ambayo tunayo hapa sasa hivi, biashara isiyo na ubunifu hukwama au inaweza ikafa faster. Maeneo ya ubunifu kwenye biashara ni pamoja na moja, ubunifu wa bidhaa. Tengeneza bidhaa tofauti au bora zaidi kuliko zinazopatikana sokoni. Mfano, kuweza kutengeneza sabuni yenye harufu ya kipekee au mchanganyiko wa dawa na mimea. Kuna dada mmoja ana duka lake anatengeneza sabuni, yani vipako, sabuni pamoja na vitu vya kutengenezea uso ukae sawa sawa, kwa sababu uso sometimes unaweza kukuta kuna mtu ambaye ana yale nani pimples na kadhalika. Yeye kwa kutumia dawa na mimea ya asili na spices, viungo, anaweza kutengeneza kitu kama mask zile ambazo zinaweza zikakusababishia ukawa soft kabisa, yani tatizo lako likapotea kabisa. So ubunifu wake huo ndio unamfanya mpaka yeye namuongelea leo hii. Namkumbuka issue zangu, yani sabuni zangu zikiisha, jamani huko vipi, mzigo umefika? Kwa hiyo namkumbuka because ya utofauti wake wa ubunifu kwenye bidhaa zake. Pili ni ubunifu wa huduma kwa wateja, yani kuwahudumia wateja kwa haraka, kwa heshima na njia isiyo ya kawaida. Mchangamfu, wachangamki hao ndo wanakuweka mjini. Mfano, kuwapelekea bidhaa majumbani, kuwasiliana nao mara kwa mara kupitia WhatsApp au hata kuwapigia simu au kutoa maelekezo ya matumizi. Kwa mfano, huyu dada ambaye huwa ananitengeneza nywele huwa ananishauri kabisa, na wala haipo kwenye malipo, ananishauri kabisa, tumia kitu fulani ili nywele zako zionekane ziko fresh. Mara kwa mara osha nywele zako, fanya sijui steaming, sijui, yani huwa ananifuatilia. Kwa sababu gani? Anajua kabisa kuwa nywele zangu zikiwa vizuri, ina maana kila siku nitakuwa namkumbuka yeye kwa huduma anayonipa. So sitaenda kurukaruka kwenye saluni tofauti tofauti, lazima nitakuwa namtafuta yeye. Tatu ni ubunifu wa ufungishaji, yani packaging. Tumia vifungashio vya kuvutia vinavyolinda bidhaa na vina ujumbe wa biashara yako. Mfano, kuweka bidhaa kwenye chupa au packet zenye nembo yako na taarifa muhimu. Au unaweza kuweka hata message ya kuhamasisha pale. Watu wanapenda vitu vidogo vidogo lakini vizuri ambavyo namna moja au nyingine vinakuwa vinawasaidia katika maisha yao. Hii ndio Dunduliza ya asubuhi ya leo Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 7 2025 ndani ya Big City Breakfast. Mimi naitwa Barbara Hassan. Good morning.
Dunduliza 92.5 Mjini FM.